Bwana so kinyonge leo hii nakuja na mdude huu hapa huu. Mwamba ambaye alitengeneza roboti ambayo inafanana na yeye copyright. Sikilizie huo mdude. Mwamba alitengeneza roboti ambaye anafanana na yeye copyright na kuanza kumfunction hapa roboti kweli akaanza kufanya kazi. Mwamba kwamba akatarajia mambo makubwa sana. It means alitaka nini hapa? Tukaone matarajio yake. Alipoona roboti wake bwana akaongea akafurahi kinyama yani. Alipata bonge la furaha kwamba aliamini kwamba mambo yake yote yameshatiki. Mshikaji alikuwa mwalimu, lakini kwamba leo hii naona klasi alifika na kwamba roboti ndo akaanza kumfanyia kazi zake zote na movement zake zote, kwamba mshikaji kazini kwake anaenda roboti, demu wake mshikaji anaenda naye kila kona, kwamba roboti ndo anafanya kazi zake zote za huyo mwamba, hadi kwamba huyo mwamba alikuwa na experience ya kuwa na ukipa katika viwanja vya mpira, lakini kwamba golikipa alikuwa yeye nyumbani, kila kitu yeye. Mshikaji alikuwa na vituko ile mbaya, ni mpaka bi mkubwa ambao wanaofanya usafi alikuwa anaona du, mshikaji mbona kabadilika kinyama huku na huku, na demu wake nini, askari wanapigwa nini, mpaka wanafunzi darasani wakawa wanamfanyia vituko ile mbaya, kwamba sijui wameshagundua kwamba huyu mwamba sio binadamu, kwamba ni roboti tu. Lakini pia mwamba alikuwa na maajabu ambayo kwamba akishika hivi taa, si unajua kwamba roboti yeye ana umeme, hata akilala kitandani na demu wake ni muda wote ni kucheka tu, mpaka demu akaona ile. Sasa at the end of the day demu alivyokuja hivi mitaa ya restaurants, ageuka hivi akakutana na mwamba, akashangaa kuona huku na